Gilly Bonny Online TV.
Mimi nilimkuta mtu anakaimu. Akaja bwana Kazurubjuli, namfahamu kwa sababu alikuwa mkurugenzi. Kulianza kuibuka lugha za dharau juu ya maamuzi yangu. Jiji kwenye kikao kupitia mkurugenzi alitamka kabisa hatambui maamuzi ya waziri mkuu, na kwa hiyo akaamrisha watu wa ardhi wafute hati. Na mimi nilikwenda pale tarehe 9, kukawa na mawasiliano na wizara jiji. Wizara ikaandika barua walioidate tarehe 3 mwezi wa 5. Mimi hapa kwangu Mlimwa nimeipata tarehe 17. Barua ile inasisitiza kiwanja kinyang'anywe kirudi serikalini ya tarehe 3. Mimi nimeenda Mwanza tarehe 9. Means ningeikuta. Na kama ningeikuta, kamati ya ulinzi wa usalama ungeniambia hapa kuna barua ya waziri ambayo sasa inatumika huku baadaye kupinga maamuzi yangu kwamba kuna barua ya waziri baada ya mimi kuwa nimeshaenda. Kama kamati ya ulinzi wa usalama walikuwa na ile barua tarehe zile, wangeniambia kwamba mheshimiwa waziri alikuja hapa alituletea hiki. Hakukuwa na taarifa hiyo ya barua ya waziri kwa tarehe zile, tarehe 9 ndio kwenda mie. Mimi nimeipata hapo ofisini kwangu tarehe 17. Means ile barua ilirudishwa tarehe nyuma ili kuhalalisha maamuzi ya kupinga maamuzi ya waziri mkuu. Nilipotaka kujua kwa nini hamkunionyesha barua ya waziri kama kweli kulikuwa na barua ya waziri, na kama hata aliandika yeye, mimi nilikuwa nazuiliwa nini kuamua kile ambacho nakiona ambacho ni halisia pale kwa nafasi yangu. Hakukuwa na barua, nimefanya maamuzi, alafu mtu anakuja nyuma tena mkurugenzi anasema hatambui maamuzi ya waziri mkuu. Hiyo ni itifaki ya serikali gani? Na bado sasa maneno ni mengi huko, watu wanashikana shikana, wamechukua rushwa, wamechukua rushwa, na mwisho inaonekana pia hata mkoa mliniandikia barua, mimi sijaipata, na mnasema mimi sijajibu. Maana yake ni kuna ujanja ujanja, yaani mimi nafanya ujanja ujanja kwenye eneo hili. Hiyo barua mimi sijaipata, lakini kwenye vikao vyenu kule mmetangaza kwamba tumemwandikia waziri mkuu, hajajibu mpaka leo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nilikuona kwenye television ukisitisha ujenzi kwenye eneo hilo la hao. Maana yake yule alikuwa anajenga inawezekana ni yule aliyenunua viwanja hivyo. Sawa, ulikuwa sahihi kwa sababu wataalamu wako wamekupa feedback. Umegundua kama kuna utata, unataka ukweli. Mimi sikukupigia simu kwa sababu nilikuwa nayasikia na yale ya kupinga maagizo ya waziri mkuu na kwamba waziri mkuu hatambuliwi kwenye jiji la Mwanza kwa maamuzi yake, na kwa hiyo kuna maamuzi mengine. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa kuzuia hati hii, manake agizo la waziri mkuu bado inaonekana waziri mkuu alienda hapo kwa interest yake. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, najua ulisitisha kwa sababu ya utata huo, unataka kujua kai vipi. Yule mwananchi ameshajenga, yuko ghorofa ya 3, ya pili sio ya 3, amefikia ngapi? Anamwaga linta. Akitupeleka mahakamani watendaji. Kwa nini mlimpotosha mkuu wa mkoa mpaka nafikia hatua hiyo? Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kule kuna maneno mengi. Sisi tuko hapa, kitu tuko pale pale. Na bahati mzuri sana kwenye taarifa yenu mmeshasema hapa waliotuvuruga ni watumishi wetu. Tulishindwa nini kuwachukulia tu watu wetu? Taarifa yenu mmewataja kabisa hapa. Wawili Na yule kamishna mmemwambia, mmesema aondolewe pale apelekwe mahali pengine, arudishwe wizarani. Na kwa bahati nzuri hata hao nao wamesema watu ambao wamefanya haya ni somebody Ferris Robert na Alima nani sijui. Hao wapewa adhabu kali. Na mimi hao nawasimamisha kazi leo, hao wawili, kwa sababu ripoti zote mbili zinasema hao wachukuliwe hatua kali, zote mbili hizi, hii hapa na ile ya mkoa, na bado wako ofisini. Haiwezekani tuwabakize ofisini, wanavuruga serikali mpaka wanakuja kuleta mkanganyiko huku, tunaanza kuonyeshana vidole kwenye mikutano hii. Haiwezekani. Kwa hiyo watumishi wa jiji wawili hawa wasimame ili vyombo vyetu viende vifuatilie mpaka vijue na wengine waliosababisha mkonganyiko huu, na unapeleka tena misunderstanding kwa viongozi ndani ya serikali. Hao ndio walitusababishia. Na huyo kamishna, kwa sababu wote mmesema warudishwe huko, mwache aende wizarani. Huyo kamishna msaidizi wa ardhi, si kamishna msaidizi ambaye ripoti zote zinamtaka wote arudi wizarani. Muondoe Mwanza, pata mtu mwingine fresh afanye kazi ili amsaidie mkuu wa wilaya, amsaidie mkuu wa mkoa na wilaya za jirani, Ilemela, Magu na maeneo mengine. Mimi naomba niwasilishe hayo, na kwa maana hiyo wale watumishi wetu wawili wa pale jiji wale wasimame, ambao ndio wamepelekea mgogoro huu kufika hapa. Na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wale wananchi ambao wameuziwa zile plot na jiji, jiji walitangaza kuwa mali yao bila kucompensate. Aliye compensate ni TANROADS mwaka 2000, na bado wananchi walilalamika pesa waliopewa ni ndogo. Lakini pia fedha ilikuwa imetengwa na TANROADS kuwalipa wale ni milioni 107. Kamati imeeleza hapa ipo milioni 107 ilikuwa ni compensation ya wale wananchi, wamepewa milioni 10 10. Wataachaje kulalamika? Na sheria zinaturuhusu kama mtu akubaliani anapeleka analalamika, na hao wamelalamika we. Sasa unajua watu wenyewe wale ukiwaangalia sio wa kujua kwamba ukiacha kulalamika hapo ukalalamike wapi tena. Wewe ukiwaangalia tu. Natamani siku moja Mheshimiwa Rais uje kuwaona wao wananchi wawili.